Mwenyekiti wa baraza hilo katika eneo la Pwani, Askofu Peter Mwero, amewataka wawili hao kuweka kando tofauti zao ambazo zinapelekea kurushiana cheche za maneno mbele ya umma. Baraza hilo pia limewataka viongozi mbalimbali wa kisiasa nchini kuhubiri amani katika kampeni zao za uchaguzi wa Agasti 9. Haya yanajiri baada ya viongozi wa baraza hilo kufanya matembezi ya amani katika mji wa Samburu, kaunti ya Kwale, kuwahamasisha wananchi kuhusu umuhimu wa kudumisha amani wakati huu wa uchaguzi.
Tunasema ni masikitiko makubwa kuona viongozi wetu wakuu wa taifa letu la Kenya, rais pamoja na naibu yake, wakitupiana maneno hadharani. Hiyo si vizuri, na tunawaomba kwa heshima nyingi, kwa sababu anayechagua viongozi ni Mungu, na kwa sababu mtu anaweza kuuza sera na achaguliwe. Ingekuwa ni vizuri kama kuna shida kati yao ziweze kusuluhishwa kwa ofisi ama kando ya wananchi kuyaona yakitendeka.
Nimejiunga na wenzangu wa Kwale County, Samburu Sub County ili kwamba kuja na kufanya matembezi haya ya amani, kwa maana amani ni muhimu sana katika nchi yetu ya Kenya. Tunataka Mungu atusaidie haswa wakati huu wa kampeni, tukiwaomba ambao wote wanaogombania viti vya uongozi kuanzia presidential, tukija kwa governor, senator, women rep, MPs na MCA, kila moja akaweze kudumisha amani.
Kwa hivyo kile ambacho tunaomba kama wamama, tunaomba wale viongozi wetu kutoka ile serikali ya juu mpaka serikali zetu za kaunti, ili wakati wanaposimama na kuitisha sera zao ama kugawa zile sera zao, wakaweze kuwa na hekima, wasiwe na maneno ya kutusiana.
Nikiripotia Nyota TV kutoka kaunti ya Kwale, jina langu ni Shoka Juma.